Kila siku ni nafasi mpya ya kujiboresha, ni nafasi ya kunoa ujuzi wako na kuweka fikra zako sawa, kuelevate maisha yako. Lakini hiyo haitokei tu, unatakiwa kuhakikisha kuwa inatokea hivyo. Katika funzo kubwa nililolijifunza ni hili: mafanikio hakuna cha zaidi ya nidhamu rahisi chache unazoweza kuzifanya kila siku. Kufeli kwa upande mwingine ni makosa machache tunayorudia kila siku. Utofauti kati ya haya mawili, kufeli na mafanikio, yapo kwenye vitu vidogo tunavyochagua kujiboresha kila siku. Sio mabadiliko makubwa, ni mabadiliko madogo ambayo muda mwingine tunayadharau, ambayo yanaweza leta mabadiliko makubwa baada ya muda. Kwenye video hii nitashare na wewe vitu au mambo vya kujiboresha kila siku, hasa tukiwa tunaelekea mwaka 2025. Nimefupisha vitu hivi vitano, lazima ujiboreshe kila siku. Cha mwisho kitakushangaza, angalia video hii mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ni attitude, mtazamo. Jinsi mtazamo wako una nguvu. Mtazamo wako ndo foundation ya maisha yako yamejijenga hapo. Kama ukiboresha hiyo kila siku, utaona inabadilisha kila kitu katika siku yako. Sasa acha tuseme Zahir ni mtazamo tu, ni jinsi unavyojisikia. Nakwambia sio tu jinsi unavyojisikia, bali ni namna unavyotazama dunia, ni namna unavyokabiliana na matatizo, na ni namna unavyohandle changamoto, na ni namna pia unavyoshirikiana na watu wengine. Mtazamo wako ni kama sumaku, unachochea fursa au kuzisukuma mbali. Fikiria kuhusu hili. Ushakutana na mtu ambaye muda wote yupo hasi, mtu ambaye analalamika juu ya kila kitu, haijalishi ni kizuri kiasi gani. Sasa fikiria ni mafanikio kiasi gani atayavutia mtu wa mtazamo wa namna hii. Probably sio mengi. Hii ni kwa sababu mtazamo wao hasi unatengeneza kizuizi kwa fursa. Kwa upande mwingine, mtu mwenye mtazamo chanya anavutia fursa kama sumaku, right? Watu wanataka kuwa nao karibu, kufanya nao kazi, kuwasaidia na kutaka kuona wanafanikiwa. Kwa hiyo kama ukiboresha mtazamo wako hata kidogo kila siku, utaona milango inaanza kufunguka ambayo hata ulikuwa ujui ipo. Sasa hichi ndo kitu cha kufikiria. Mtazamo wako haubadiliki mara moja tu, just pop. Hapana, ni mchakato wa polepole na wa hatua kwa hatua. Labda leo unaweza kufocus kuwa na shukrani. Pengine kesho zingatia kuwa mvumilivu zaidi, right? Then siku inayofuata zingatia kutafuta suluhisho badala kuendelea kufikiria matatizo. Kila siku unaongeza safari ndogo kwenye foundation ya kuwa na mtazamo mzuri. Kabla hujajua umetengeneza muhimili wenye nguvu. Na nakwambia pindi mtazamo wako utakapoboreka, basi kila kitu kitaanza kuboreka nacho: mahusiano yako, kazi, afya na kila kitu. Kitu cha pili cha kufanyia kazi mwaka 2025, fanyia kazi ujuzi wako wa mawasiliano kila siku. Hili ni jambo kubwa linalochangia jinsi utakavyofanikiwa. Kwa nini? Acha nikwambie kwa sababu. Kwa sababu kila kitu maishani kinahusisha mawasiliano. Kama unazungumza na rafiki, unatengeneza makubaliano ya kibiashara, au unazungumza na familia yako, mawasiliano ni moyo wa yote. Ni vizuri uwe bora kwenye mawasiliano, ndo vizuri mahusiano yako yatakuwa, ndo vizuri biashara yako utaiendesha, na kadri unavyokuwa hivyo ndo utakuwa na ushawishi mkubwa kwa jamii yako. Sasa ache nielezee jambo fulani. Mawasiliano sio tu kuongea. In fact, hata baadhi ya wazungumzaji wazuri sio watu wanaoongea sana, wanasikiliza pia. Wanasikiliza kuelewa na sio tu kujibu. Unaona, mawasiliano mazuri ni ya njia mbili, ni kuelezea mawazo yako wazi na kuelewa mawazo ya wengine, na unaweza kuboresha hili kila siku. Hiyo ndio habari njema. Labda leo fanyia kazi kuwa msikilizaji mzuri, then kesho fanyia kazi kuweka pointi zako vizuri bila ya kuwa mkaidi. Siku baada ya hapo fanyia kazi kupata maneno sahihi ya kuelezea unavyojisikia. Utakuwa mtu ambaye watu watampenda kumsikiliza. Niambie, ushawahi kutokuwa na kutoelewana na mtu kwa sababu ya mawasiliano mabaya? Labda ulifikiri amemaanisha kitu, lakini kumbe amemaanisha kitu tofauti kabisa, na huko kutokuelewana kumesababisha tatizo kubwa. Sasa imagine ukiboresha hilo, mawasiliano yako kila siku yatavyokuwa. Ni kutoelewana mara ngapi utaepuka, ni matatizo mangapi utasuluhisha, na ni kiasi gani utatengeneza uaminifu kwenye mahusiano yako. Jambo la tatu la kuboresha ni nidhamu binafsi. Ni muhimu sana. Unaona, nidhamu binafsi ni daraja baina ya malengo yako na mafanikio yako. Ni uwezo wa kuendelea hata kama hujisikii hivyo. Ni uwezo wa kufanya kinachotakiwa kufanyika hata kama hujisikii hivyo. Na huu ndio ukweli. Bila nidhamu binafsi, mafanikio hayawezekani. Unaweza kuwa na malengo mazuri duniani, mawazo mazuri na uwezo wote ulionao. Kama hauna nidhamu kufuata hayo yote, haitajalisha kitu. Nidhamu binafsi ni kama msuli, kadri unavyofanyia kazi ndo unakuwa na nguvu, na unaweza kuboresha hili kila siku. Labda leo weka nidhamu ya kuamka dakika 15 mapema. Kesho kuwa na nidhamu ya kufanya mazoezi hata kama hujisikii hivyo. Siku inayofuata, weka nidhamu ya kuzingatia katika kazi yako bila kusumbuliwa. Kila hivi vitendo vya nidhamu unavyovifanya inaweza kuonekana vidogo, lakini kufanya mara kwa mara kuna kutengenezea matokeo makubwa. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kufikiria. Nidhamu binafsi sio tu nguvu ya kujidhibiti, bali ni tabia. Unaona, unapofanya kitu kuwa tabia, haihitaji sana nidhamu kubwa. Mfano kama kupiga mswaki tu. Unajua hii ni tabia kuwa kila siku asubuhi lazima nipige mswaki, na kila siku unafanya hivyo, na haihitaji nidhamu kubwa kwa sababu ni tabia tayari, ipo automatic. Kwa hiyo sehemu nzuri pia ya nidhamu, hakikisha unaboresha nidhamu ambayo pia itasupport malengo yako. So kitu cha nne cha kuboresha kila siku ni challenge imani zako zinazokuzuia. Hizi tunaziita limited beliefs, imani ambazo zinazokuzuia wewe kutosogea mbele. Unaona, wengi wetu tunarudishwa nyuma si kwa sababu ya mazingira ya nje, bali ni imani tulizonazo. Tunafikiria kuwa hatuwezi kufanya kitu kwa sababu hatujawahi kufanya kabla, au kwa sababu mtu amekwambia kuwa hauwezi, au kwa sababu mtu amekwambia haupo vizuri. Lakini hizo ni imani tu, na imani ni mawazo tu, na mawazo yanaweza kubadilishwa. Kwa hiyo kila siku fanyia kazi kubadilisha imani zinazokuzuia na weka zile zenye uwezo wa kukutia nguvu. Badala ya kufikiria kuwa siwezi kufanya hili, fikiria najifunza kufanya hili. Badala ya kufikiria sitoweza kufanikiwa, fikiria nipo kwenye njia ya kuelekea mafanikio. Kila siku utaboresha akili yako kidogo, na kwa muda mrefu utakuwa na mtazamo wote mkubwa ambao utaweza kubadilisha maisha yako. Lakini pia kuongezea hapo, hakikisha unafanya positive affirmation kila siku. Jinenee mwenyewe maneno mazuri chanya ambayo yatakusaidia kubadilisha akili yako na mtazamo wako. Jiongelee mwenyewe vizuri. Jiongelee kuhusu kazi yako vizuri. Jiongelee kuhusu maisha yako vizuri. Jiongelee kuhusu uwezo wako vizuri. Jiongelee kuwa unaweza kufanya mambo, unaweza kufanya kitu. Haijalishi nani amekwambia kwamba huwezi, nani amekwambia kwamba huna uwezo huo, haupo vizuri. Jiongelee au jinenee maneno mazuri kila siku. Hizi tunaziita positive affirmation. Zitakusaidia kuboost akili yako, lakini pia mindset yako au akili yako itabadilika na kuweza kuwa mtu bora ambaye unaweza kuboresha hili kila siku. Jambo la tano ambalo unatakiwa kuliboresha kila siku na kulifanyia kazi kila siku ni usimamizi wa muda. Tunapaswa kuzingatia muda kwa makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni rasilimali moja ambayo sote tunayo, tena kwa kiwango sawa. Unaona, muda ni wa thamani na mara tu ukipotea hauwezi kuupata tena. Kwa hiyo kama unataka kufanikisha mambo makubwa maishani, ni lazima ujifunze jinsi ya kusimamia muda wako kwa busara. Na habari njema ni kwamba usimamizi wa muda ni ujuzi ambao unaweza kuboresha kila siku. Labda utaanza kuweka vipaumbele vyako wazi. Then kesho zingatia kuondoa vitu ambavyo vinavyokuchosha na kufanya usiwe makini katika kazi zako. Siku inayofuata anza kujifunza kusema hapana kwenye mambo ambayo hayaendani na malengo yako. Kila unapoboresha kidogo kuna kufanya katika usimamizi wako wa muda kuongeza thamani. Kabla hujajua utaanza kufanya mambo mengi kwa muda mchache na kuzingatia mambo ambayo ni kweli ni muhimu. Ni mara ngapi unajikuta uko busy lakini sio wenye tija? Ni mara ngapi unatumia muda wako kwenye mambo ambayo hayana matokeo makubwa huku kazi muhimu zikisukumwa kando? Unaona, kuwa busy sio sawa na kuwa na tija, na ndiyo maana kuboresha usimamizi wa muda wako ni muhimu sana. Inahusu kuzingatia mambo sahihi kwa wakati sahihi kwa njia sahihi. Njia bora kuboresha usimamizi wa muda wako ni kwa kuanza na siku yako kuwa na mpango. Chukua dakika kadhaa kila siku asubuhi, panga vipaumbele vyako. Ni mambo gani muhimu zaidi unayohitaji kuyafanikisha? Ni mambo gani unaweza kugawa kwa wengine au kuyaondoa kabisa? Na hapa kuna siri. Usipange tu kazi zako, panga pia na muda mapumziko. Unaona, kupumzika ni muhimu kwa kuchukua hatua. Kama hautochukua muda wa kujipumzisha, utaishiwa nguvu na kuchoka. Kwa hiyo hakikisha unasimamia muda wako kwa njia inayojumuisha uzalishaji na mapumziko. Kwa hiyo fikiria kuhusu maisha yako sasa hivi. Fikiria kuhusu maeneo tuliyozungumzia: mtazamo wako, mawasiliano, nidhamu, mahusiano yako, mtazamo wa akili, usimamizi wa muda. Ni maeneo gani katika haya yanaweza kufaidika na maboresho madogo kila siku? Na maisha yako yangekuwaje ikiwa ungejitoa kwenye kufanya maboresho hayo madogo kila siku? Na hii ndio siri ya mabadiliko ya kudumu. Haipatikani kwenye kufanya hatua kubwa, bali kwa kuchukua hatua ndogo mara kwa mara kila siku. Hapo ndipo uchawi wa kweli unapotokea. Hapo ndipo mabadiliko yanapotokea. Kwa hivyo ni maboresho gani madogo unaweza kuyafanya leo? Niandikie kwenye comment. Ni eneo gani la maisha yako ambapo unaweza kuanza kutumia kanuni hizi sasa hivi? Lolote litalokuwa, na kushauri anza sasa. Usiangalie wakati mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya hilo.